Choma kwa hiyo miti wanayozunguka, na wachoma kwa hiyo miti na wakamata na wakata na upanga wa moto wa Bwana.
Fire. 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 Fire.
I destroy their kingdom.
Fire.
I destroy their powers.
Fire.
I command fire now.
Fire.
In the mighty name of Jesus.
The name of Jesus.
Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Chomeka.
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 Fire.
Nachoma uchawi.
Fire.
Nachoma uganga.
Fire.
Nachoma laana ya familia, ya ukoo.
Fire. Fire. Fire.
Nachoma kwa moto wa Bwana.
Fire. Fire.
Nachoma kwa upanga.
Fire. Fire.
Nachoma kwa moto.
Fire. Fire.
Nachoma kwa moto.
Fire. Fire.
Nachoma kwa upanga wa Roho Mtakatifu.
Fire. Fire. Fire.
Chomeka.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Chomeka kufungua.
Fire.
Afungueni mizigo. Toa mizigo.
Fungua yote.
Nasema toa mizigo.
Toa yote.
Toa mizigo.
Toa yote.
Toa mizigo yote.
Toa yote.
Anza kufungua.
Toa yote.
Anza kufungua mizigo.
Fungua yote.
Fungua mizigo.
Kila In the name of Jesus.
Fungua mizigo. Fungua mizigo.
Fungua.
Nasema fungua.
Fungua.
Fungua mizigo.
Fungua.
Fungua mizigo yote.
Fungua yote.
Fungua mizigo.
Fungua.
Hii mizigo umeshika na yeyusha kwa moto.
Fungua yote.
Na yeyusha kwa moto.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Kila mzigo umeshika na yeyusha kwa moto.
Katika jina la Yesu.
Na yeyusha kwa moto.
Moto wa Bwana.
Naweka moto kwa hizo mangumi.
Moto. Moto.
Naweka moto kwa hizo mangumi.
Fire. Fire.
Naweka moto kwa hizo mangumi.
Fire. Fire.
Naweka moto kwa hizo mangumi.
Fire. Fire.
I set you free.
Fire.
In the name of Jesus Christ.
Set free in Jesus name.
I set you free. In Jesus name. Fungua haraka wewe.
Fungua yote.
Fungua.
Fungua.
Toa mzigo.
Toa yote.
You stubborn spirit from the underworld kingdom.
Toa.
Anza kufungua. Roho kichwa ngumu ya kutoka baharini. Anza kufungua mzigo. Fungua huyu mama haraka.
Fungua yote.
Fungua huyu mama.
Fungua.
Nasema fungua vile ulifunga.
Fungua.
Vile mlifunga fungua.
Fungue.
Fungua vile ulifunga.
Fungue.
Fungua vile ulifunga.
Fungua.
Na wewe fungua vile ulifunga.
Fungua.
Fungua vile ulifunga.
Fungua.
Fungua vile ulifunga.
Fungua.
Haraka anza kufungua.
Fungua.
Vile mlifunga mfungue.
Fungua.
Haraka. Na wewe fungua. Vile ulifunga. Wacha fungua.
Fungua.
Vile mlifunga.
Fungua.
Haraka. Kwa moto.
Fungua yote.
Na unahurumia hata wewe nikuombe hivyo. Na wewe funguliwa kwa moto.
Fungua.
Funguliwa kwa moto.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Funguliwa.
In the name of Jesus.
Funguliwa kwa moto.
Katika jina la Yesu.
Fungua.
Fungua yote.
Na kuombea mpaka unasema nimefunguliwa tayari. Funguliwa kwa moto.
In the name of Jesus.
Funguliwa kwa moto.
Funguliwa.
Enda upate pesa. Na kutuma kwa moto. Na kutuma kwa anga ya kufanikiwa. Na kutuma kwa anga ya ufanisi.
Katika jina la Yesu.
Na kutuma kwa anga ya kufanikiwa. Enda ukafanikiwe.
Kwa jina la Yesu.
Enda ukafanikiwe.
Kwa jina la Yesu.
Na kutuma kwa anga ya kwenda kufanikiwa.
Kwa jina la Yesu.
Na wewe nakutuma kwa anga ya kwenda kufanikiwa.
In the name of Jesus.
Enda ukafanikiwe.
Fanikiwa.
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 Wewe nani unazuia akifanikiwa? Kuja hapa. Kuja. Unazuilia akifanikiwa kwa nini? Unazuilia kwa nini akifanikiwa? Ye? Kimbia penye umemkimbiza. Kimbia, anza kukimbia. Vile umemkimbisha kimbia. Kimbia ukirudi hapa, ukienda huko ukikuja hapa. Kuja. Vile mmemkimbisha sasa mkimbie hivyo mkose amani mahali mko.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo.
Fungua haraka.
Fungua yote.
Toa mzigo. Na wewe toa mzigo, fungulia yako hapo. Fungua kazi yake, biashara, watoto, familia yote, haraka.
Katika jina la Yesu. Fungua, fungua.
Mchawi, mchawi wa familia.
Fungua katika jina la Yesu.
Mchawi wa familia. Na waua kwa moto. Na waua kwa moto.
Achilia katika jina la Yesu.
Wachawi wa familia.
Moto wa Bwana.
Kufa na moto.
Moto.
Kufa kwa moto.
Moto.
Kufa kwa moto.
Moto.
Wewe fungua haraka.
Fungua.
Toa mzigo.
Fungua katika jina la Yesu.
Huyu nataka kusikia story yake huyu. Nyinyi akina nani? Wewe nani? Wewe nani unatesa huyu? Wewe nani? Wewe nani unamtesa? Wewe nani unatesa huyu?
In the name of Jesus.
Nani umeweka roho ya kifo hapa? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Eh? Who are you? Wewe nani? Roho ya bubu toka ndani yake. Roho ya bubu ya kuwa mjinga toka.
Out in the name of out.
Ujinga toka. Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Haya.
Out.
Umeenda. Wewe nani?
Out.
Who are you? Wewe nani? Wewe nani? Ulikuwa umekuja kazi gani hapa? Kama hujawahi jua kuna mapepo zinakuanga na covenant, isiwahi sema inaitwa nani. So imewekewa maagano, isiwahi sema inaitwa nani. Haya, who are you?
Kazi yako ni gani hapa? Sema kazi. Roho ya bubu nimeondoa, nimeacha roho ya kuelewa na kuongea. Ububu toka. Roho ya bubu ondoka.
Out in the name of Jesus.
Haya, sema unaitwa nani? Kazi yako ni gani hapa? Kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani? Daisy, umekaa na huyu miaka mingapi? Anakuanga na shida yote? Mtoto. Hana mtoto.
Hana mtoto na amekuwa kwa ndoa.
Sasa akitoka hapa anaenda kuzaa mapacha wanne. Na huyo mtoto wako anapona, hiyo si kawaida.
Amen.
Baba ya huyo ako wapi?
Baba yake ako Kisumu.
Ako sawa? Like
Kuna karakta zingine zinakaa ni kama ametoa huko kwao. Baba ako sawa, ni lecturer, ako sawa, lakini ukikaa na yeye una observe kuna shida kidogo yenye na relate na mtoto
nini, kuna ugomvi ulitokea wakati huyu mtoto alizaliwa.
sana. Nikikuwa na mimba hata miezi 3.
Shida ninajua mahali imetoka, huyu mtoto si mgonjwa. Najua nitakuongelesha tukiwa wawili. Sitaki kuongea sana.
Sawa.
Sitaki kuongea hapa mbele ya watu, tuongee huko.
Asante.
Hiyo ni yetu tukiwa wawili, hiyo imebaki.
Amen.
Fungua. Fungua tumbo yake azae watoto wengi. Wewe ndio umefunga mtoto.
Fungua.
Umefunga tumbo yake asizae. Umefunga, nani amefunga? Nani amefunga watoto? Ewe. Ongea haraka. Nimepiga hiyo maangano kwa moto. Nimepiga hiyo maangano. Hiyo maangano nimekamata kwa moto wa Bwana.
Out. Moto wa Bwana.
Nakamata hiyo maangano. Naipiga kwa moto wa Roho Mtakatifu. Catch fire, come on. Kitu umefunga kwa tumbo, toa haraka.
Toa.
Toa hiyo kitu kwa tumbo.
Toa.
Toa haraka.
Toa katika jina.
Hiyo mzigo umefunga kwa tumbo, toa. Nyinyi akina nani?
Toa yote.
Nyinyi akina nani? Wewe ni nani ndani yake? Wewe ni nani ndani yake? Utasema leo hakuna maangano.
Pick out in the name of Jesus.
Nimeipiga kwa kifua yako, nimeondoa.
Jina la Yesu.
Hiyo covenant uliweka ukasema hamtaitambulika kwamba nyinyi ndio mlifanya hivyo, nimeiondoa.
Out.
Mtajulikana.
Katika jina la Yesu.
Nasema mtajulikana kwa jina la Yesu. Nimefungua anga yenu, mtajulikana. Hiyo anga nimefungua.
Jina la Yesu.
Mtajulikana kwa moto. Kazi yako ni gani hapa? Kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani? Kazi yenu ni gani ndani yake? Siwaulize maswali mara tatu. Wewe ni andi. Kazi yako ni gani? Wewe ni andi yake. Kazi yako ni gani ndani yake? Ulikuja kufanya nini ndani yake? Tulia hapo. Tulia hapo, utasemea hapo ukiwa umetulia. Kwani unaroga ukiteresa na kiuno kwa mchanga? Hivyo ndio mnaroganga. Tulia. Hawazaangi hivi hivi. Kwa familia yenu hawazai hivi hivi. Na unaitwa nani? Ati unaitwa nani?
Jina yangu.
Jina yako.
Jina.
Utasema kwa jina la Yesu. Jina yako ni nani?
Sijui mniache.
Tutakuacha kwa nini umefunga mtu wetu? Mtu ambaye amekuja kwa kanisa ni mtu wa Yesu Kristo. Mtu ambaye ni wa Yesu Kristo ni mtu wetu, sasa sio wenu.
Mtoto wetu.
Sasa ni mtoto wenu, lakini ni mtoto wa Yesu Kristo. Kwa hivyo sasa ni dada yangu mimi ndani ya Yesu Kristo.
Ya. Ukwe. Wetu.
Tulia, tulia.
Kwetu.
Tulia utuambie story. Kwenu kuna nini?
Tunakuanga na hiyo nyumba hiyo ndogo. Tunagonga hivi.
Mnagonga. Sasa mkigonga,
Tunakuwa na zile bangili zetu tunafunga.
mnafunga. Sasa hizo bangili mnafunga wapi?
Funga kwa mguu,
Mnafunga kwa mguu,
ama kwa mkono,
kwa mikono.
taka, weka.
Sasa huyu mmemfunga aje ndio asizae? Huyu ndio mmefanya asizae, nyinyi ndio mmefanya asipate mtoto.
Yeye alijifanya jeuri sana hataki. Na hiyo ni ukoo yetu.
Ati alijifanya kujua sana.
Koo yetu ya Wanyala.
Uko yenu ya Wanyala. Wewe ni Mnyala. Sasa nataka nijue umefunga aje ndio asipate mtoto. Umefunga aje?
Baba yake alikuwa mtoto wetu, alikuwa anafanya chochote
Baba yake.
taka, fanya chochote chenye unataka.
Sasa wewe uko hai ama ulikufa?
Hata mimi nilikufa, hata sikuwa na mtoto.
Hata wewe uko na mtoto. Sasa huyu mmemfunga aje ndio asipate mtoto?
Tulimfunga kwa sababu
Nataka nijue venye umefunga, umetumia nini kufunga? Mlienda kwa baba yake. Baba yake ako hai ama ni marehemu? Alikufa. Sasa mlienda kwake akiwa amekufa bado? Mkaenda kwa kiroho. Mkaongea naye kiroho.
ambia yako tunataka ashike
Agonge. Alafu kama agongi
jina yake
ya nyumbani. Alafu ndio atarithi miti.
miti yote unachimba nayo wapi miti
Nini mmezika kwa mti chini kwa mizizi? Hiyo nini iko chini ya miti mmezika kwa mizizi ya mti? Mmechukua vitu zake. Nini mmezika hapo?
Tunaongea na mama yake hata kama hajakufa. Tena ndio huyo amekufa tu amemwacha. Na huyu mtoto hata baba yake alichelewa kumzaa. Amekufa akiwa mzee, lakini huyu watoto alikuwa ni yao.
Tulia hapa, wacha mambo mengi ya kuzurura zurura hapa.
Hata tukaanza hapo. Unataka tukae hapa na
Kwa nini una
hapa?
Na mbona unazurura zurura kila mahali ukiruka ruka?
Nataka kuona
Mela ni nani? Sio ndio kazi yangu ya kujua sana.
Unajua hapo tu mmoja.
Najua nani? Najua nani huyo? Huwezi sema jina yake huyo.
Unaona hata wananiuliza penye nimeenda. Unafanya wanipigie makelele.
Sasa leo ulali.
Wanipigie makelele ya bure.
Utaisha.
Na mimi ninaenda huko.
Hebu anza kufungua huyu vile ulifunga tumbo yake. Fungua kila kitu yote yenye umefunga. Fungua hiyo kitu. Nini hujaniambia umefungaje tumbo asizae?
Sasa wacha niende kwa nyumba ya mama yake.
Fungua, enda ufungue. Sitaki kujua unafungulia wapi. Mradi ufungue. Fungua haraka. Na ukinikaribia mimi unachomeka. Chomeka mara 100. Na kuongezea moto mara 100 juu yako. Fire 100 times. Moto mara 100 juu yako.
Fire! Fire!
Fungua tumbo yake haraka.
Fungua.
Nasema fungua uzao wake.
Fungua.
Maandiko inasema kwamba kila mtu amepewa uzao akazae na ajaze dunia. Fungua. Atabarikiwa na watoto wengi, mapacha mapacha. Haraka. Fungua tumbo yake.
Fungua.
Na huyu mali anakaa nini umetupia mtoto wa hiyo nyumba? Umetupia nini huyo mtoto? Wewe ni wachawi wakubwa. Hiyo nini mmewekea mtoto? Nani ameweka? Ni nani ameweka? Si ni mwenzenu? Ni wenu?
Labda wenye wananifuata, lakini
Ni wenu. Ni nani ameweka hiyo kitu kwa mtoto? Toa haraka maongojo zote kwa hiyo nyumba. Nyumba yenye huyu anakaa, hizo vitu mnaenda nazo zote. Confusion yote ya mapepo mnaenda nayo.
Katika jina la Yesu.
Yote.
Katika jina la Yesu.
Fungua kila kitu. Nimesema fungua na wache kuharibu masaa hapa. Fungua. Hadi tumekuchokoza.
nilikuwa nimempata huko penye anafanya kazi, naenda kuzunguka kwake kila wakati, akikaa anasikia vibaya, atoke kazi, anakuja sijui nimetoka hapa.
Selaya.
Tumetokea hapa mahali umetupata. Hakuna kitu utajua. Hata utaelewa chochote. Fungua.
Fungua.
Huko kuna itango kwa kufungua. Kazi yenu ni kufunga, kazi yetu ni kufungua. Na sasa mko kwetu, mnafuata masharti ya huko. Fungueni.
Fungua.
Huko kuna itango kwa kufunguliwa. Fungua kila kitu.
Fungua katika jina la Yesu.
Anzia na tumbo yake, hiyo ndio serious.
Fungua.
Hiyo mtoto wake mmefunga na madawa zote mnatoa.
Fungua.
Hiyo miti yenu ya kuabudu mmezika vitu chini na inyausha sasa. Na kausha hizo miti zote. Na kausha miti.
Jina la Yesu.
Nakausha miti za madawa.
Jina la Yesu.
Nazikausha.
Kwa jina la Yesu.
Nazikausha kwa moto.
Katika jina la Yesu.
Hautaokolewa hapa na wenzako. Hata ukijaribu kuwaita hawezi kuja hapa.
Fungua yote katika jina la Yesu.
Wewe unafikirianga hizi vitu za Waluhya wanapigia zilitango nini kumbi kumbi ngoma zitoke? Unafikirianga ni vitu za kawaida? Anafanya hivyo, unaona kumbi kumbi zinatokea. Mnaamsha kumbi kumbi za nini? Na kumbi kumbi ni za nani? Wewe. Nani mwenye kumbi kumbi? Nani? Ako wapi? Anaitwa nani? Ni unajua mnaangalia Pastor Matthew ni mtu amesimama hapa wa kiroho. Hapa kuna spirit. Amekuja. Sasa mmepiga hivi akatokea. Nyinyi ndio wenye kumbi kumbi. Na mchoma na moto. Mwenye kumbi kumbi anachomeka anakufa.
Fire. Fire.
Anachomeka anakufa.
Fire.
Mwenye kumbi kumbi
Fire. Fire.
anakufa kwa moto.
Fire.
Fungua kila kitu haraka. Masaa yako imeisha. Fungua. Fungua uzao yake.
Fungua yote. Fungua.
Fungua mali yake.
Fungua.
Toa magonjwa.
Fungua.
Yote inachomeka kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Fungua. Fungua.
Fungua kila kitu.
Fungua.
Fungua kila kitu.
Fungua.
Fungua kila kitu.
Fungua.
Fungua kila kitu.
Fungua.
Fungua hiyo tumbo yake.
Fungua.
Nimesema fungua tumbo yake haraka.
Fungua. Fungua.
Fungua tumbo. Atazaa watoto wengi na mtamuona tena.
Katika jina la Yesu.
Toa kizunguzungu.
Kwa jina la Yesu.
Toa magonjwa.
Toa.
Toa kisirani.
Toa.
Nimesema kuanzia leo sio wenu tena, ni wa Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Hamtamuona tena.
Name of Jesus.
Fungua, fungua, fungua.
Fungua yote.
Fungua vitu zote.
Fungua.
Haraka.
Fungua yote.
Yote.
Fungua.
Yote.
Fungua.
Fungua tumbo wazaa watoto.
Fungua. Fungua.
Hatuwezi funga hii mwaka, tusaidie tuko mwezi wa ngapi?
Fungua katika jina la Yesu.
Sasa nakuwekea kibali.
Katika jina la Yesu.
Mimi nakuwekea, ninarudishanga mtu kibali. Mahali unaenda wakupende.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo uso wako itakuwa ina meremeta.
Ikarejee.
Kazi yako ina meremeta.
Ikarejee.
Hautafukuzwa tena na hautakataliwa tena.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Akawapi yule kijana? Yule kijana anaitwa Boni. Boni, unapenda kukaa nyuma. Unapenda kujiisolate sana. Don't be isolating yourself. Na kufunika na damu ya Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu. Na kutangazia maisha mapya. Mateso na mahangaiko nimeondoa katika maisha yako. Magonjwa nimeondoa kwa maisha yako.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina takatifu la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo hautangojeka tena.
In the name of Jesus.
Wewe ni mtoto wa Yesu Kristo. Wewe sio wa hiyo ukoo.
In Jesus' name.
Uko huru kwa jina la Yesu Kristo. You are free in the name of Jesus.
In Jesus' name. You are free in Jesus' name.
Wewe kwa sababu ya kuja huku na kutembea sana na kupea kibali cha Bwana.
Katika jina la Yesu.
Enda upate kibali kwa maisha yako na kazi yako na ukapate pesa kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. In the name of Jesus.
Pata pesa na upate mali kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Chao nitawaombea baadaye. Acha nifungue hao. Wacha wafungue kwanza.
In the name of Jesus.
Toa kila kitu. Chukua mizigo.
Toa yote. Toa.
Chukueni mizigo wote.
Toa.
Chukua mizigo.
Chukua yote.
Mwende kuzimu.
Chukua.
Chukueni mizigo yote.
Chukua.
Mwende kuzimu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Masaa yenu yameisha.
Kwa jina la Yesu.
Nimesema chukua mizigo.
In the name of Jesus.
Chukua mizigo.
Chukua yote.
Chukua mizigo.
Chukua yote.
Chukua mizigo.
Chukua yote.
Wachawi, chukueni mizigo.
Chukua yote.
Chukua mizigo yote.
Chukua yote.
Magonjwa, mahangaiko, chukueni yote.
Chukua yote. Chukua yote.
Chukua yote.
Chukua.
Toa yote.
Chukua yote.
Chukua hiyo nyungu mlikuwa mmeweka kwa tumbo yake.
Chukua. Chukua yote.
Chukua nyungu yako na ifunja.
Chukua yote. Chukua.
Mnaenda nayo ikiwa matakataka.
Katika jina la Yesu.
Enda nayo kuzimu.
In the name of Jesus.
Endeni kuzimu na mizigo yote. Mwende kuzimu. Enda kuzimu.
Katika jina la Yesu.
Kipofu, kuzimu na viwote.
Jina la Yesu.
Toa yote, chukua mizigo yako.
Toa yote.
Hapana tawanya hapo. Yeye yenye imevunjika vunjika, chukua yote. Weka kwa gunia moja. Chukua yote. Beba kwa gunia moja. Beba kwa gunia. Beba kwa gunia.
Kwa jina la Yesu.
Kizunguzungu, magonjwa, mikosi, kisirani, kukataliwa, kukosa mtoto, yote beba, madawa, yote, laana za ukoo.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Beba zote.
In the name of Jesus.
Beba sasa.
Beba.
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 Aenda kuzimu. Ukiwa umeshika gunia yako mzuri.
Kwa jina la Yesu.
Beba gunia yako. Beba gunia yako.
Beba.
Kuzimu. 1 2 3. Kuzimu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Name of Jesus.
I set you free in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
In Jesus' name.
You are free in Jesus' name.
Amen. Amen. Is set free in Jesus' name.
Uko huru kwa jina la Yesu Kristo.
Amen and amen.
Wewe chukua mzigo.
Toa yote.
Chukua mzigo.
Toa.
Leo hauendi. Leo umesema hauendi. Leo sasa ni nani amekuja leo hapa? Wewe ni nani? Hauendi. Hauendi. Ah, wewe ni nani? Hauendi, si ndio? Unataka nini?
Sasa nimeshamaliza kazi yangu, si nimechukua pesa zote, hana pesa sahi hata shilingi.
Sasa umemaliza kazi.
Devil is a liar.
Nini unataka imuue? Njaa.
Devil, you are a liar.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimi nakuuliza wewe nani, unaniambia wewe ni mimi. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Out in the name of Jesus.
Mchawi.
Kwa jina la Yesu.
Wacha asimame peke yake, nataka nione kama anajielewa. Anaitwa nani wa mama? Niangalie mama. Wewe niangalie. Habari yako? Habari yako?
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua uko wapi? Huko ni wapi?
Kanisani.
Huko ni kanisani. Uliniambia unaitwa nani?
Joy.
Eh?
Joy.
Joy. Sasa Roho Mtakatifu na Yesu Kristo amekurudishia joy yako.
Amen.
May your joy be restored.
Amen.
Uko na watoto?
Hapana.
Umeolewa?
Ndio.
Unataka wangapi? Unataka watoto wangapi? Kuna anti yako walikuita kupeleka kwa madhabahu ya shetani ukakataa. Anakukujanga kwa ndoto.
Ndio.
Umeshaenda kwa hiyo miti? Kuna miti walikuwa wanazunguka hivi round na mpaka saa hii iko. Lakini wakati nilikuwa nakuombea nimeona ikikauka. Wako na nyungu. Nani alivunja hiyo nyungu?
Sina nini.
Hiyo nyumba yao iko.
Ni babangu ndiye alikuwa
anafanya hizo vitu za ndawa. Alikuwa anapeanga watu mandawa. Sasa akakufa. Alipokufa akaachia anti yako. Sasa wewe wakati uliitwa upewa ukakataa.
Ndio.
Wakasema hutapata mtoto.
Ndio.
Sasa nimekufungua, pokea watoto, inua mikono juu. Pokea watoto.
Amen.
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 Pokea, pokea, pokea. Holy Ghost, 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 Holy Ghost.
Amen. Amen.
Pata watoto. Pata watoto wengi. Pata watoto wengi, wengi, wengi kabisa. Pata watoto mpaka ifike hiyo 10 unataka. Ndio hiyo 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Wewe fungua mizigo. Fungua mizigo. Fungua mizigo. Toa haraka, unasema eti leo uendi. Unakosa kwenda kama nani? Nikushike. Mahali inauma sana. Mnaenda ama hamwendi? Hauendi? Na si umesema umemaliza kazi yako. Na hauendi. Unataka uone akikufa. Na waomba tafadhali wale watu tunaomba nao hapa kanisani. Tafadhali mkuwe serious na wokovu number 1. Ndio hii deliverance pia ikusaidie. Ukitoka hapa kuwa serious na wokovu. Daktari, unaona hii wiki na hiyo ingine na mambo yatafanyika ndio uone ukuu wa Mungu. So ndio wanamtumia bado watu wamwekelee uongo ndio akufe. Toa hiyo uongo mnamwekelea.
Toa yote.
Haraka.
Toa.
Toa uongo.
Toa.
Toa kila uongo mlikuwa mmetuma kwake akufe.
Toa yote.
Na ufungue maisha yake haraka.
Toa.
Na urudishe bwana yake.
In the name of Jesus.
Haraka. Wale watu wanataka kuwa single, hakuna kuwa single. Rudisha mabwana zenu.
Amen.
Unataka kumuua? Nasema fungua kila kitu yote umetuma.
Fungua.
Mnataka kutumia nini kumuua?
Devil, you are a liar.
Nakuuliza wewe ni nani kwanza?
You will live in Jesus' name.
Wewe ni nani? Ulikuwa rafiki? Unaitwa nani? Unaitwa nani wewe? Alice. Sasa uko wapi? Unaishi wapi wewe? Unakaa Chepchoina? Unatumia uchawi ama uganga ama majini?
Umemtumia huyu. Sasa wewe uko Chepchoina sasa hii. Na chomeka na moto.
Devil, you a liar.
Nyinyi ndio mmerudi. Mlitoka hapa na mkaenda mkarudi. Sasa unaona venye mapepo zinafanyanga. Wewe tumekuombea, takwambia sema damu ya Yesu Kristo kwa watoto wangu. Sasa wanasema huyu alikombolewa, wakaenda kuwataka mtoto. Ndio pesa ipotee yote. Ni kama ule mama tulikuwa tunamwombea hapa, anasema mtoto amegongwa na gari pia. So wakati tunakuombea deliverance, kuwa makini sana na ukue na usimame ndani ya wokovu kwanza. Hapana, unaacha mambo mingi kwanza.
Jina la Yesu.
Wakati nasema mambo mingi, mimi ndio najua chenye naongelelea.
Amen.
Unapunguza mambo mingi. Alafu unakaa kwa Yesu mpaka usimame kabisa.
Amen.
Fungua kila kitu na hiyo pesa umepoteza mnarudisha.
Fungua yote.
Na kukatakata na kukata na upanga wa Bwana wa moto.
Jina la Yesu.
Na kuangusha kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Jina la Yesu. Amen.
Chomeka na moto. Uko huru.
Lord, we thank you. Amen. Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ako wapi? Ulikuwa kuja naye kanisani. Ako hapa? Hakuja. Anawachia hapo.
Amen.
Lakini hiyo siku nyingine mkuja kanisani mapema. Tujifunze kuja mapema ndio tukao tunapata masaa ya kukuombea. Alafu tunapea praise. Hii praise and worship inafaa kupewa time.
Amen.
Hata sisi tusikie mzuri.
Amen.
Hakuna mtu anasikianga mzuri kama mimi. Kama kuna mtu anapenda kudance. Mshaijua pastor wenu anapenda kudance sana.
Kabisa.
Kwa sababu hakuna mahali pengine naenda kudance.
Ehe.
Alafu tukiwa youth si ndio tulikuwa tunachezanga pale mbele kwa church.
Amen.
Wanangi penye pastor anacheza mpaka anaenda chini kwa chini.
Amen.
Chini kwa Yesu. Chini kwa Yesu. Hapana zeeka mapema.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko huru lakini tia bidii kwa maombi dada.
Amen.
Unasikia? We fight against stubborn spirits. Kama wenye walikuendea, uliwapea pesa yako wakaenda kukuroga. They are very stubborn human beings. So don't relent. Kama kuna mtu akona chakula, pe huyu mama chakula. Kama kuna mahindi mwekee ngorogoro tatu.
Amen.
Mchukue hapa kabla hajatoka mpeni chakula.
Amen.
If you have maize, you have beans, chotee cha mahindi kidogo na maharagwe kiasi. Mungu mkuu, hakuna mwingine aliye kama wewe.
Mtakatifu.
Watawala ukatamalaki katika maisha ya kila mmoja. As we are departing from this place, Jehovah Elohim, Jehovah King of Glory, we bow before you, we pray, we praise your holy name, we adore you, we call unto your presence, your power, your authority.
Yes, Lord.
As we are going home, different destinations that will go with us, our mighty everlasting King, you lead us to your way of life, your way of your righteousness, and your way of your guidance, your way, my Father, King of Glory, of your light. Let your presence and your power flow into our life and the rivers of life, your waters of life to reign in our families, in our children, in our brothers, our sisters, and our parents. We dedicate them before you, Jehovah, King of Glory, our Father, as we are speaking of favor among us, each and every one of us.
In Jesus' name.
We speak your light, your power, your authority, your guide, and your anointing to reign over our life, Jehovah, King of Glory.
Yes, Lord.
Let your blessings flow in our life, your power to reign in our life, and lead us to your way of your life and to your light throughout this week.
Jesus' name. In the name of Jesus.
We pray that we may see you and your favor may dwell upon us. Bwana, tunakutukuza tukisema ni asante kwa ajili wewe ni Mungu mkuu.
Ndio Bwana.
Tuonekania na ukatembea pamoja nasi ukatulinde watoto wetu, familia zetu zote, masisters wetu na wa brothers wetu wote, ukawafunike kwa uwepo wako na nguvu zako, na wazazi mahali wote wako, na our spouses wherever they are, cover them, protect them and keep them for your heavenly sake.
Yes, Lord.
In the name of Jesus Christ we pray and believe.
Amen.